Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Paroko wa Parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Kibaigwa, Padre Agwilino, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, mafrateri, waheshimiwa viongozi wa elimu katika ngazi mbalimbali, viongozi wa kiserikali, wapendwa sana wanafunzi wa shule ya msingi ya awali na msingi St. Pio Pre and Primary, na watu wote ambao wote kwa umoja wetu kwa namna ya pekee wana Pio Sekondari, wana Clara Sekondari na Christopher Sekondari, na wazazi wote na kila mtu kwa heshima yake, tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu ametutendea makuu ambayo kwayo kanisa linayaadhimisha, tukiwa na malengo makubwa manne. La kwanza, utume aliotupa na maagizo aliyotupa askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na kuangalia swala la kuanzisha shule ya awali na msingi. Amekuja kuliangalia hitimisho lake na kuweza kuifungua rasmi iweze kupata baraka kwa kila atakayekuwa katika mahali hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru askofu wetu mkuu sana kwa jambo hilo. Jambo la pili ni vijana walioandaliwa kwa ajili ya kupokea kipaimara, wanafunzi 23 wa kutoka sekondari ya Mtakatifu Pio pamoja na Mtakatifu Christopher. Tatu ni kuibariki groto pamoja na kutuzindulia rasmi jubilei ya miaka 25 toka sekondari ya Pio imeanzishwa. Ilianzishwa mwaka 2001 na mwaka kesho itatimiza miaka 25. Na jambo la nne, kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya majengo mapya ya shule hii ya msingi ambalo ataweka jiwe lake la msingi, ambalo liko eneo ambalo tunafahamu sana wengi wetu kama Kisimani. Kuna eneo hilo ambalo amelitenga kwa ajili ya kazi hiyo, nalo pia ataweka jiwe la msingi na kulibariki, pamoja na mengine mengi ambayo atakuwa nayo katika kuelekeza sisi wana Kibaigwa, sisi wana Pio kwa namna ya pekee. Kwa heshima na taadhima nikukaribishe sana Baba kwa ajili ya majukumu hayo na mengine ambayo utaona yanafaa. Karibu sana.
Padre Ndechiro, mkurugenzi, kwa makuu hayo ambayo mmepanga yafanyike siku ya leo. Katika Injili tutamsikia Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka kutoka wafu, anakuja kwa wanafunzi wake na kuwasalimia, amani kwenu. Na baada ya hapo anasema, pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Tusali wote ili nguvu ya Roho Mtakatifu itawale yote yatakayofanyika siku ya leo. Kwa namna pekee hawa waliojiandaa kupata kipaimara wawe imara kweli kweli, Roho awafanye imara kwa maisha yao yote. Na kwa nafasi nipende sasa kumkaribisha rasmi paroko mpya Baba Rengeka. Tumpige makofi mengi paroko mpya. Baba mkurugenzi, tutampigia makofi mwisho ya yote yakishakamilika. Tusimame tujiandae kwa ibada hii kwa kujuta dhambi zetu.
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu uliyeifundisha mioyo ya waamini kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, utujalie ili katika huyo Roho tuyapende yaliyo mema na kuifurahia daima faraja yake.
Ambayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako.
Injili ya Yohane sura ya 20 aya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Miaka miwili iliyopita nilitembelea mojawapo ya parokia za dekania hii. Ilikuwa siku ya wiki na hamu yangu ilikuwa kumwona paroko na kumsalimia na kumwambia mawili matatu. Baada ya kuwa nimefika parokiani, nimeongea na paroko, nikaamua nitembee kidogo kuona wenyeji, majirani. Jirani kidogo nikamwona baba mmoja alikuwa anapalilia mahindi. Nikamsalimia, baadaye nikamuuliza, eti shule hapa iko wapi? Shule ya msingi. Akaniambia iko pale. Nikamuuliza ilijengwa lini? Akaniambia zamani kabisa, enzi za wamisionari ndio wamejenga hiyo shule. Nikamwambia safi kabisa. Nikamuuliza, wewe ulisoma shule ipi? Akaniambia, mimi sijaenda shule bana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, kwanza kuamka asubuhi mapema, shida yote ya nini? Wakati mwingine kuna baridi shuleni huko, nasikia wakati mwingine kuna viboko ukishindwa. Nikamwambia, huoni kwamba umekosa kitu? Akasema, sidhani. Nikijilinganisha mimi na wewe nadhani unatunizidi sana sana, umevaa nguo nzuri zaidi kuliko mimi. Akaendelea kujieleza, akaniambia, lakini sasa wewe si umesoma bwana, unakulaga sahani ngapi? Nikamwambia nakula sahani moja tu. Akasema mimi nakula moja tu. Akaniuliza, una vitanda vingapi? Unalalia vitanda vingapi? Nikamwambia kimoja. Akasema mimi kimoja. Sasa huoni ngoma draw? Nikamwambia hapana. Hebu tuanze hapo ulipo. Tuanze hapo. Wewe unapalilia mahindi shina moja, umeweka mahindi 6. Mahindi yako vimedumaa sana. Unategemea utavuna chochote hapo? Akaniambia, lakini ndivyo tulivyozoea. Wazee wetu wamefanya hivyo, babu na babu na babu na mimi hivyo. Nikamwambia hapo ndio umepotea basi. Elimu haijakusaidia katika hilo. Naona umesha miss kitu. Utakwenda shule? Akajikuna tu. Jirani kulikuwa na watoto wake. Watoto wadogo wanacheza. Mmoja alikuwa na kitambi huyo, mdogo kama lakini ana kitambi kibao. Lakini mikono na miguu sasa. Nikamuuliza, unaona mtoto wako vipi? Ndio ana nini? Mbona ana afya? Nikamwambia chochote. Hiyo sio afya. Huyu mtoto anakuosha koo. Umedai wewe unakula sahani moja, mimi nakula sahani moja, lakini mimi nakula kwa utaratibu. Nakula vyakula ambavyo vinanisaidia kwa mambo mbalimbali. Kuna vya kutia nguvu na hakikisha nimepata, vya Kuwa na hakikisha tunza mwili usipate magonjwa, na hakikisha. Lakini wewe unakula tu mradi sahani limejaa. Nikamwambia unaona sasa umemiss na hilo. Ungeenda shule si ungejua hayo. Mwisho nikamuuliza, hivi kweli umewahi kwenda hospitalini? Ndio. Nani alikutibu? Nurse. Yule nurse alipata unesi hivi? Amesoma soma hivyo. Nikamwambia, aha, kumbe ungejitibu mwenyewe basi. Ilibidi uende kwa mtu aliyesoma akakusaidie. Ndugu zangu, leo nilipoambiwa na Baba Mzee Chihiro kwamba anakuja hapa kufungua shule, nilikumbuka hilo tukio. Nikasema leo nije kuwaeleza hawa chakubanga wangu hawa wanaoanza shule au wanaoendelea na shule yetu mpya. Ni watoto wazuri, hamjambo? Halo, hamjambo? Kiswahili? Hapana bwana, mnajua bwana. Eti unajua Kiswahili? Maneno mangapi? Wewe chali unayemchekelea mwenzako, unafahamu maneno mangapi ya Kiswahili? Sasa wajukuu zangu, kuja shule kuna gharama. Lazima uamke mapema, lazima upige baridi. Wakati mwingine hutacheza jinsi unavyotaka, lazima uketi darasani ufundishwe. Ukishindwa wakati mwingine mwalimu atakufinya sikio. Sasa haya yote ni gharama, lakini bila safari yana faida. Faida ya kwanza, waulize hawa, faida ya elimu. Ya kwanza ni kukusaidia wewe mwenyewe katika maisha yako kuishi maisha bora kama nilivyoeleza. Utafahamu mambo mengi yanayokuhusu afya yako, namna ya kutunza afya yako. Lakini pia utapata elimu ambayo itakufanya uweze kusaidia jamii. Labda utakuwa mwalimu au utakuwa wewe utakuwa nani? Unataka kuwa nani? Utakuwa dereva? Wewe utakuwa polisi? Ah, wewe polisi sasa. Tuna polisi hapa, askari mkubwa wa magereza. Chochote utakachofanya katika maisha yako ni kwa ajili yako wewe pamoja na jamii. Ndio maana wanafunzi wote nazungumza na ninyi sasa, muwe makini sana mnapofundishwa. Yale mnayofundishwa yatakusaidia wewe na familia yenu na jamii. Kwa hiyo naomba tuwe waangalifu, tukaze buti. Ukipewa homework fanya, na hakikisha unaelewa. Huelewe, mfuate mwalimu akufundishe vizuri. Ukiona unapata 0, unapata 20, unapata 30, jua kuna kitu si sawa. Hujakaza buti sawa sawa. Kwa leo tunaomba Mungu Roho Mtakatifu, naomba sana wasaidie sana vijana wote, wanafunzi, muelewe, msikilize kwa makini, jifunze kwa makini, muelewe mnachojifunza, kwa sababu faida yake ni kubwa sana mbele ya safari. Sana tu. Nitoe mfano mdogo sana. Wakati tunapita hapo Chalinze, nilikuwa na tazama tazama huko na huko, nikaona kama kuna kamsitu hapo vizuri zuri tu, nikakatamani, nikasema haya safi. Lakini nilipochungulia kwa makini, nikaona miti yote waliootesha pale haifai. Ni miti ambayo eucalyptus inaitwa, ile yenye majani membamba yale, ambayo kazi yake kubwa inanyonya maji mengi sana kutoka ardhini na kurusha hewani. Sasa Dodoma hii na ukavu, unaotesha ule mti, si unaongeza balaa juu ya balaa. Na ule mti ukisha ukata mahali ambapo umeukata, ile ardhi imekuwa imechakaa kabisa. Lakini wazee wetu kwa kutokwenda shule wakaelezwa hayo, bado wanafanya mambo ambayo si sawa. Kwa hiyo elimu itatusaidia sana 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 vijana. Na ukishapata hiyo elimu, naomba ukifika nyumbani uwasaidie wazazi na ndugu kuelewa kile ulichojifunza. Sio unakaa na elimu kichwani tu kwa ajili ya kufanya mtihani. Hapana. Boreshe maisha yako. Hiyo ndio kazi kubwa ya elimu. Napoongea na wanafunzi wote, naomba pia ni kwa nafasi hii ni ongea na walimu na wale wengine wote wanaofanya kazi maeneo haya, non-teaching staff. Wapendwa sana walimu, ulipoajiriwa uliambiwa unakuja hapa kufundisha somo gani? Kiswahili, Kiingereza, historia, hivyo physics, chemistry, mahesabu. Pote mbali. Pamoja na somo unalofundisha wewe mwalimu, naomba ujue kwamba wewe ni mlezi. Muhimu sana. Kwa Baadhi yetu tunasema nimeajiriwa bwana mimi kufundisha Kiswahili na kufundisha sawa, lakini ni mlezi vile vile wa hawa watoto. Una kila sababu ya kuwalinda na mabalaa yote, na wewe usiwe sababu ya balaa kwa watoto hawa. Kuna sera tumeandaa kijimbo, na mheshimiwa wa elimu yuko hapa, ambayo kama haijaja hapa itabidi Baba Ndechiro ufuatilie. Kila mwalimu asome, ni mkataba huo, sera ya kumlinda mtoto. Ukishaisoma yaliyo ndani ya ile mkataba uelewe, alafu sign pale kwamba huta muudhi mtoto, hutasababisha dhara lolote kwa mtoto na utamlinda mtoto muda wote anapokuwa shuleni. Muda wote anapokuwa shuleni. Kwa hiyo naomba sana walimu pamoja na wale ambao hawafundishi. Huwezi kuona mtoto anapata shida useme shule mtoto wangu huyo au mimi sio mwalimu. No, una wajibu wa kumlinda mtoto. Watoto wote hapa wawe salama, kuanzia wale wa chekechea mpaka wale wa form 4. Mradi aitwe mwanafunzi, tuna wajibu huo. Nanyi wapendwa sana wazazi, kwanza nawapongezeni kwa kuweza kuleta watoto katika shule hii. Makofi mengi kwa wazazi. Lakini walimu hamkuwapigia makofi jamani. Unajua wamefanya watu vizuri sana walimu wetu wa form 4. Vijana wetu wameshinda vizuri sana. Sasa wazazi, tumewapigia makofi kwa sababu wanajua mnajifunga, mnafanya sadaka kubwa kuweza kumweka mtoto hapa. Lakini napopongeza, baadhi yenu mnakuwa wajanja wajanja hivi. Unakazana mwaka wa kwanza unaleta labda 3,000 ya ada, alafu huonekani tena. Huonekani tena. Watu kutafuta kwa simu wewe, watu fanya hivi, mwaka unakatika huonekani. Na mwaka wa pili mtoto anakuja, wewe unabana tu. Si sawa mzazi. Huyu mtoto anahudumiwa, kuna walimu ambao lazima walipwe, kuna wafanyakazi wengi sana lazima walipwe. Mtoto lazima apate vifaa vya shule, lazima ale, lazima vitu vingi kidogo. Kwa hiyo naomba sana wazazi, ule mkataba tunaweka na uongozi kwamba tutahakikisha tunalipa ada kwa wakati. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Bila hivyo unataka mtoto ale nini sasa? Mawe. Kwa hiyo naomba wazazi tujitahidi kuwa waaminifu katika kuwalipia watoto, lakini pia katika kusaidia malezi. Usije mzazi ukalogwa ukasema nimeshampeleka mtoto shule, kuna walimu huko watamlea. Wana nafasi yao. Lakini mtoto akirudi nyumbani, mzazi una wajibu wako. Una wajibu pia kuhakikisha mtoto anaishi katika mazingira yaliyo mazuri na sahihi. Hilo la kwanza linalohusu shule. Sasa tuende kwenye kipaimara chetu ambacho ni jambo la pili lililotuweka hapa siku ya leo. Mnaopata kipaimara mjambo? Naomba kila mmoja anionyeshe katekisimu yake. Kama una mlango uko pale. Nani ana? Na Biblia je? Naomba makofi mengi kwa wazazi na wasimamizi walionunua vitabu. Safi sana. Lakini isije ikawa umefanya show kumuonyesha askofu. Hicho kitabu umesha kisoma mpaka kikachakaa. Au bado ni kipya kinatoa harufu mpya ya karatasi. Naomba vitabu msome, yakae kichwani, yawasaidie kwanza kabisa kuishi imani yenu. Na ndio kazi kubwa ya kipaimara, kuongeza nguvu ya Roho Mtakatifu uweze kuishi yale ambayo yanakustahili kama Mkristo. Unajua shule inaitwa ya Padre Pio. Unajua kwa nini? Huyu alikuwa padre ambaye alijitahidi sana kuishi maisha yake ya kitakatifu. Kwa vipi? Akawa mtu wa sala na mtu wa sakramenti. Hakufanya mambo ya ajabu sana. Hayo yalimfanya amekuwa mtakatifu na leo mpaka jina lake liko hapa. Na ninyi mlio wa hiyo, naomba muige mfano huo kiroho, mchanue kama huyu Padre Pio. Pende sala, mpende sakramenti. Sawa eh? Sakramenti ngapi umeshapata? Hata mkumbuke. Ipi na ipi? Kweli. Hiyo tu. Kwa hiyo mnakomunika hata kama mfanya dhambi unakomunika tu. Hiyo sio sakramenti. Sasa imekuwaje mkaniambia kumbe ziko vipi nyie? Bado hivi? Kipaimara, alafu inafuata na nini?
Sawa, ndoa, lakini kuna masista kule na mapadri kumbe sawa. Kwa hiyo nafasi hii nipende kuambia wale vijana ambao mnajisikia wito wa kuwa padri au brother au sister, basi hapa ndio mahali pake. Naona masista kama wapo, naona mapadri na brother, waeleze nia yako hiyo njema. Sawa eh? Ehe. Na lingine linalotofautisha kipaimara na ubatizo ni kwamba mlisikia lile somo la kwanza. Anasema Roho alipokuja alikuja kama upepo. Maana yake nini? Kazi ya upepo nini? Hey, hapo kuna upepo, hapo kuna hewa. Kazi yake ni nini? Ziba lipua lako na mdomo alafu tuone nini kitatokea. Kazi ya hewa ni nini? Kukupa uhai, si ndio? Kwa hiyo Roho anakuja kama upepo kukupa uhai wa ndani wa roho. Sawa. Kazi nyingine ya upepo. Kwa nini hapo mmekaa heshima na taadhima hamfanyi hivi? Hamjipulizii. Kwa nini? Sababu kuna hali ya hewa nzuri, kuna kaupepo fulani, leta burudani. Sio? Kazi ya Roho ndio hiyo vile vile. Analeta burudani ya kiroho. Hata kama una matatizo, mkimbilie Roho Mtakatifu. Sali kwa Roho Mtakatifu. Mwambie naomba unipe faraja. Usikimbilie kufanya maamuzi ya ovyo. Na hilo nalisema kwa nguvu zote. Na mara nyingi nalisemaga. Walikuwa wanatoa takwimu juzi juzi, literally juzi, siku mbili zilizopita, Tanzania hapo Mirembe, namba ya watu waliojiua Tanzania mwaka jana 1411, na wengi ni vijana saizi yenu. Mnapopata shida, badala ya kuomba Mungu awasaidie, badala ya kuomba ushauri, unafikiria kunywa sumu, unafikiria kujiua. Inatokea tena na tena na tena. Wengine nadhani mwaka jana tu kajamaa kameshindwa form 4 akakupata kama jinyoka, ujinga tu. Lakini kwa sababu humfuati Roho Mtakatifu akusaidie katika matatizo au kuomba ushauri. Kwa vijana naomba sana, ukipata tatizo usifanye maamuzi peke yako. Kwanza sali, pili omba ushauri kwa mtu unayemwamini. Tumeelewana? Tuko pamoja? Aya. Basi tumalize. La tatu ambalo tutafanya leo ni kuzindua nini? Jubilei. Baba ametuambia tumefikisha miaka 21 sasa tangu 25. Mbona mnisahishi? Kumbe mmelala kumbe wengine hapo. Wengine wa corona unasikia. 25 tangu shule ianze. Na kazi ya jubilei ni nini? Ni kusimama na kuongeza kichwa huku nyuma, uso huku nyuma, unakuwa na uso. Maana yake nini? Unatazama nyuma huko mlikotoka, unatazama mazuri yaliyofanyika, unamwambia Mungu asante sana, haya mazuri tuliyofanya tuyaendeleze. Na tunaendelezaje? Tunajiwekea mikakati. Alafu unatazama yale yaliyokwenda ndivyo sivyo, unasema sasa haya ni lazima mbele ya safari tuyanyoshe, yawe safi. Kwa hiyo naomba sana tunapojitafakari mwaka huu tumshukuru Mungu kwa maendeleo ya shule hii, lakini naomba kila mmoja ajitazame ni kipi ambacho angeweza kufanya shule yetu iwe nzuri zaidi. Na nyinyi wanafunzi, niambie mtafanya nini cha ziada kufanya shule iwe nzuri zaidi? Tulikuwa ngapi kimwilaya wale waliomaliza mwaka jana? Baba Mdeshiro tulikuwa ngapi? Au mwalimu mkuu? Nafasi yetu kimkoa, madamu. Bahati nzuri simuoni. Yesu ta. Academic karibu. Ya tano kimkoa. Kwanza tujipongeze kwa kuwa kwanza kiwilaya. Makofi mengi. Lakini hii habari ya kuwa watano kimkoa ndio mambo ya kutazama haya. Kwa nini sio wa kwanza kimkoa? Ndio changamoto na hapo. Walimu na wanafunzi. Tunapokwenda miaka 25 bana. Nyie darasa form 4, form 4 mko wapi? Nyosha mkono juu. Sasa ole wenu msio wa kwanza rafiki. Mimi nakuja hapa mbao tu wote. Umeelewana eh? Kwa hiyo soma kwa nguvu tubadilishe mambo. Zaidi ya hayo namwambia Mwenyezi Mungu abariki shule yetu iendelee kuchanua, chanua, chanua zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristo, mwanae wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa Njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Wale mnaopewa kipaimara, inamisheni vichwa vyenu tunaposali sala kuu ya kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asante. Mnaweza kuketi wote. Weka.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Kwa mkono wangu hodari, pembe yake itatukuka sana.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Haya basi, maaskari wapya, tuwapongeze maaskari wapya. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo kwa yote kuwa pamoja na hayo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuombe.
Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa upendo wao. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likue na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana muumba wetu na baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tufuate ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, wewe ndio asili ya yote yaliyo mazuri. Tunaomba usikilize maombi yetu na ombi la wote walioko hapa, na yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mazao ya mashamba tunaleta kwako e Bwana, uyapokee Bwana yakupendeze.
Ee Bwana, tunakuomba uvitakase vipaji hivi tunavyokutolea na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti zetu tukisema kwa furaha.
Takatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Takatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, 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 Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, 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 Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha simama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha na matumaini tupeane amani.
Aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Tumaini langu linawaka, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, litisha ngome Roho wa uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Macho yako songa kwa upepo, kaza mwendo, Mungu anakuja kwa wakati. Mtazame Mwana aliyefanyika mtu, maelfu kwa maelfu wanapata uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Miminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa manyunyu ya neema zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Paroko wa Parokia Mtakatifu Antonio wa Padua Kibaigwa, Father Awilina, Katibu wetu wa jimbo Padre Chilongani, mapadre wote, watawa wote na wote wenye mapenzi mema na ambao kwa pekee nafasi ya pekee mmekuwepo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni mwema kila wakati. Basi tunapokaribia kumaliza adhimisho la misa takatifu kwa baraka kuu, kuna ratiba ndogo ambayo tutaifanya hapa. Nitaisoma ili wale wanaowajibika ili wajiandae kwa mapema. Hapa tutakuwa na utambulisho na historia fupi ya shule, nitafanya mimi. Baada ya hapo, wale watoto wa St. Pio Pre and Primary wajiandae, watakuja kwa ajili ya burudani kwa dakika chache. Baada ya hapo, tutapata neno kutoka kwa paroko wa parokia Mtakatifu Antonio wa Padua Kibaigwa. Baada ya hapo, tutapata neno kwa ufupi kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya St. Pio Pre and Primary. Alafu tutamwalika katibu wa elimu jimbo Father Chilongani kwa neno fupi, na baada ya hapo tutapata mwakilishi wa serikali. Natumaini watajipanga wao wenyewe waone protocol ni ipi ambaye atazungumza. Tukimaliza hapo basi tutapata ujumbe ambao askofu mkuu atapenda kutupatia. Tutakuwa tumemaliza swala hilo la eneo hili la hapa. Ndipo litafuata eneo la ufunguzi rasmi ambalo litafanyika kwenye geti pale. Taenda wale wachache, sio wote. Patakuwepo na pia kupanda mti. Tutaomba askofu mkuu ndiye atakayepanda mti mmoja na mti mwingine kiongozi wa serikali. Baada ya hapo wote tutaelekea eneo la groto ambaliko Pio kwa ajili ya ufunguzi wa jubilei ya Pio Sekondari. Tukiwa pale tutapewa ratiba ya chakula na tutapewa mwongozo kwa wale ambao wataelekea ile sehemu ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa majengo mengine ya shule. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nifanye la kwanza, tambulisho na historia fupi ya shule. Kwanza kabisa napenda nifanye utambulisho kwa makundi. Tutaanza na upande wa kikanisa. Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wetu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, tayari wote tunamfahamu na ataongea na sisi tena. Niombe nimtambulishe, asimame paroko wa parokia Kibaigwa, tapunga mkono, baadaye atasema neno. Naomba nimtambulishe Padre Chilongani, katibu wetu wa elimu jimbo, na atasema neno baadaye. Naomba nimtambulishe paroko acting parish priest wa Kongwa, sijajua Kiswahili chake sawa sawa ni kipi. Naomba nimtambulishe Padre Chamgongo, mzee wetu ambaye tunamisi sana huku Kibaigwa, yuko mjini sasa hivi. Na kwa namna ya pekee nimtambulishe pia Padre Bonaventure Swai wa OSS ambaye yuko maeneo haya kwa ajili ya kazi za shirika lao. Then tuna frateri, naomba usimame upunge mkono, Padre Frateri Evans. Nitaomba nimalizie kwa kutambulisha watawa kwa mashirika yao, kama nitasahau mtanisaidia. Naomba masista wa shirika la Mtakatifu. Chanzo cha shule hii kilitoka wapi? Wazo la uwepo wa shule hii unalichimba kwenye sera ya elimu jimbo Ya mwaka 2020 ambayo ilitolewa na Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Pamoja na maelekezo yake kuona hitaji hilo la kichungaji, ndipo alipotuagiza kwamba tulifanyie kazi, na tukaanza safari hiyo mwaka wa 2023 kama kusajili shule, lakini ilikuwa imerudi nyuma kidogo kuanzia 2022 ambapo baada ya maelekezo hayo tulianza na daycare. Wazo la kuona kweli kuna uhalisia wa hitaji hilo. Kwa tulianza na daycare ambayo iliitwa Bendeli Daycare, ambayo wengi wenu bado eneo hili tunaliita Bendeli. Tumsifu Yesu Kristo. Nitaomba nimsimamishe Sister Eudosia Pius, naomba asimame. Sister Eudo, naomba usogee huku mbele wakuone sawa sawa. Sister Eudosia ambaye tayari amehamishwa anafanya sasa utume wake Jimbo Katoliki la Kigoma. Ndiye aliyekuwa wa kwanza kutafuta watoto na kuwaeleza na kuwabeba. Naomba tumpongeze kwa nguvu kubwa kabisa. Tunakushukuru sana. Huyu alifanya kazi kubwa ya kuanza kutangaza ujumbe huo na kupokea watoto wa kwanza. Na mtoto wa kwanza kupokelewa yuko hapa, anaitwa nani? Monsignor, naomba usogee huku. Huyu mtoto alikuwa chukuruku kweli kweli, ndio alianza safari yao ya hapa pamoja na Sister Eudosia kutekeleza na kuona uhalisia wa agizo hilo la askofu wetu. Tuwapongeze waweze kurudi sehemu. Asante. Baada ya udhibitisho wa hitaji hilo, askofu alituagiza sasa kusajili shule ya awali na msingi, ambayo tulianza safari hiyo kwa namna kubwa tukishirikiana na wanapio sekondari. Naomba wanapio wote tusimame wakiongozwa na mkuu wa shule Padre Eustace Eto. Alitoroka seminari, ndio maana nimemuita Padre Kristo. Mr. Eustace Kajuna na wanapio wote tusimame tujipongeze. Tukae. Hawa ndio tuliofanya nao kazi kubwa safari hiyo. Tukaanza kutekeleza majukumu mbalimbali, tukashirikiana na serikali ya hapa Kibaigwa kwa namna ya pekee, afisa yule wa afya na mazingira, sijui kama nilimwona mahali fulani, kama yupo atupungie mkono, alikuwa mahali fulani. Wakakamilisha kazi hiyo. Wadau watatu tulioshirikiana nao kwa karibu ni ofisi ya udhibiti ubora katika ngazi udhibiti ubora wa shule katika ngazi ya wilaya, kipindi hicho kiongozwa na mama yetu Evalini Elifuraha. Naomba simame mama, nafikiri nimekuona mahali fulani. Ametoka Morogoro kuja kushuhudia kazi hiyo iliyofanyika vizuri. Tunakushukuru sana mama Elifuraha, amehamishiwa sasa Morogoro, lakini amekuja ashuhudie jambo hilo. Baba alifanya kazi pamoja na wa ofisi ya udhibiti ubora mara nyingi sana. Naona wazee wangu pale Ngowi na wenzake, naomba tusimame. Hawa tufanya nao kazi nyingi sana, nawashukuruni sana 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 sana, tulifanya mara nyingi. Kazi ya tatu tuliyofanya nao ni ofisi ya injinia wa wilaya kwa ajili ya ukaguzi wa majengo na mambo kama hayo. Sijui kama amefanikiwa kufika ofisi hiyo, basi tuwapongeze japo kwa.
Pendwa, tunapokaribia kupata baraka, ni wakati wa kusema asante. Meli imetua salama. Wote walioshiriki siku ya leo kuiandaa, naomba tuwapongeze sana. Waliotayarisha mahali hapa, kwaya, walimu, wazazi, kila mmoja aliyefanya lolote, mpaka waandishi wa habari, naomba tuwapongeze na jeshi hilo kwa namna pekee, rubani wetu mkuu, makofi mengi sana. Naomba nimpongeze mkuu wa shule pamoja na kamati yake pamoja na bodi ya shule kwa kazi nzuri na kwa uongozi mzuri. Makofi mengi kwao tafadhali. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana